Hi, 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 saseni. Ehe. Today, as you can see, niko na mkubwa, niko na Bazuu in the house. Nakwambia ameamua kuwavalia shades. Ndio ujue leo ni kumoto. We, hebu acha tuambie, unaitwa nani?
Acha kwanza nipige intro vile mi hupiga kama presenter. Eh? Entertainment hapa iko hii nini yako show inaitwaje by the way?
Inaitwa tu Yvonne Magaya Show. Hivyo tu.
On ma?
Yvonne Magaya.
Oh, Yvonne Magaya Show. Ya ndani ya Yvonne Magaya Show entertainment iko ndiknis ni moja wago nayo tunasema ni shida. Ukiona mimi hapa J to the T ukipenda niite JT Mzee. Nimewatolea basi ndio. Wanione.
Umesikia hiyo intro?
Wacha nifiche white, wacha nifiche white.
Itabidi hata mimi pia unionyeshe hiyo intro. We ni noma.
No, it's cause I started doing this way back in 2009. So it's something it actually feels awkward ukiniuliza cause I'm a presenter, so presenter nakuwa interviewed, it feels awkward, but yeah.
So nikuulize, wewe ukianza umeanzaje hii industry, umeingia aje from umeanzaje kuwa presenter? How did it come to be?
Okay. Itabidi niwatolee cause watu wanaweza fikiri naogopa ama wanaficha white kama wanavyosema kila siku kwa kamera. Anyway, yeah, your question again? Nimesahau.
Nilikuwa nauliza wewe hii industry uliingia aje? How did you start becoming a presenter? Ilianza aje?
Anyway, nakusumbua tu vile.
Ah, kwenda huko.
Okay, yeah, I started way back in 2009, alafu hiyo ndo time niliingia kwa TV for the first time. I was schooling in Uganda, doing mass communication bachelors. So tukiwa tunafanya internship I met GBS TV, iko pale near USIU, just behind, slightly behind Safari Park Hotel. So I joined GBS as an intern for around 6 months. It was actually the first digital TV by then, yeah, in Kenya back in 2009. So I trained as a cameraman, I trained as a producer, nikafanya for like 6 months everything mpaka sasa nikajipata kwa mitambo. Mitambo meaning I was the on-air editor, where I was responsible in scheduling programs, scheduling adverts, promos. So hapo tunaweza sema it's the highest position kwa TV, manake you need to be keen. Kitu yote inaenda on air inapitia kwako, lazima uiangalie. So at that time si nikaanza kujifundisha bado kupresent na bado nilikuwa nimeiva kuproduce. So yeah, that's how I found myself in TV.
Alafu hii kupresent, sahii naona uko na channel yako. How did it come to be?
Okay, so my journey has been big.
Your journey is long and is big.
Yeah, so in 2009 niliendelea kupresent, by 2013 nikatoka kidogo GBS, so nikaanza ku explore many TVs. Nikaenda Youth TV, nikaenda TV ingine ilikuwa inaitwa MTV, nikaenda which other TV? There was another TV ya Nigeria I was doing a live, ilikuwa inaitwa TVC for Nigeria. Nikatoka hapo, but that was the first TV yenye nililipa fiti sana, ilikuwa nakula do fiti sana. International TVs are very good. So kutoka hapo nikaenda East Africa TV Tanzania, and then I came back, joined Cheni TV. So when I joined Cheni TV, no, before joining Cheni TV ndo nilijoin Youth TV. Alafu a certain guy MP akanipoach. There was a time tukiwa KBC bado mambo ya mitambo nikiwatengenezea tengenezea, I met this guy Joy Mutambo, akaniambia, "Hey, si utusaidie hapa?" Nikamsaidia, akanipoach. So I worked for Cheni TV for like around 3 years, 2 years hapo. So I was the head of TV by then. Ndio nikaanzisha my show as the head of TV. Nilikaa nikacome up na idea, nikasema, "Let me do a show for upcoming talents." So that's when I introduced The Upcoming. Hata watu wakiingia pale kwa channel yangu, most of the episodes ni The Upcoming show, which I did for like some months at Cheni TV. Alafu ndo nikatoka, I went to KUTV, Kenyatta University. That's where I broadened the whole channel thing, the whole producing thing and the show at large. Hapo sasa ndio ikakuwa big, yeah.
Alafu sasa hii story yenye niliona, nilikuona kwa Kioko ukisema story fulani hapa. So Bahati ulipatana naye aje?
Oh yeah, I met Bahati back in 2012 when I, sorry, I was actually eating sweet. It's good. Yeah, so back in 2012, it's when I met Bahati, when I went to do my first track. I debuted by the 2012 when kwa najisikia upcoming. Nimeimba hapo. Watu wakiingia pale YouTube, you can search JT Mzeiya na Mkunde. That was a track that I did in Taita. My mom is Taita, my dad Kao. So I went to J Blessing. Unajua hiyo time ulikuwa unaambiwa ukitaka kuvuma, at least do a nice production. So I was there telling my dad, nataka unisupport mziki. He paid for everything. So I went to J Blessing and did audio with Kadiebwe, a Congolese guy who left for Congo. So after that, J Blessing went to USA. So when he left for USA, I think for videography or something.
Kiasi, aki please nishikie hii mic. Aki ni mzito, asante. Shika hapa.
Sawa, acha nishikie hapa. Kwani kuna style? Ama ikishikwa hapa?
Fanya ni viatu. Hai, ona huyu.
Ala. Kwani mic inakaaje? Okay, anyways. So after that, J Blessing went to USA. So I was hungry, you know, that time nilikuwa na hunger ya making it, unajua ma upcoming artists by the way wanakuanga na hiyo anga, anga or hunger, whatever. Wakamba unajua tuko na a na ha. Yeah, so after that Young Wallace akaepa na ngoma yangu. So we had shot some parts, hatukuwa tumemalizia. So by then nikawa niko torn into two. What do I do? Should I stick with Young Wallace or should I stick? I started calling and following up with the J Blessing. He was like, wait for me after 3 months, I'll be there. I could not wait for 3 months. I was feeling no way. Na by the after that tulipatana, J Blessing akaniambia, unaona hata nimetolea that time Masterpiece alikuwa ametoa na DK Kofio. Okay, nani, mpe na Kofio that time. Anambia, umeona nimetoa ngoma fit na nini? Nikamwambia I could not wait. So Young Wallace went with my song and tukaanza kusumbuana sasa, kusumbuana. Kitambo tukuje kushoot the second part na tumalizie, it took a while. Hata zile 3 months zilipita. So I wish ningengoja. But then juu alikuwa shaenda na hizi clips zingine za kwanza, I felt they were so good. Unajua ukiwa upcoming ukishutiwa unaona ni mzuka. Yeah, so that time si akaepa nao akaenda LB Films. That's when we met with Bahati, LB Films. Nakumbuka that time alikuwa tudede tudogo hivi. Tudogo ameweka, alikuwa akifanya siku ya kwanza. Nakumbuka nani Young Wallace that time alikuwa na edit. Tukimwambia si you maintain these short dreads, alikuwa anataka kuweka long kama DJ Sadiq, anasema nataka kuweka kama Sadiq. Tukamwambia maintain hizo short. JT unaonaje? Young Wallace anauliza, naambia, I think that's the best style. Hakuna mtu akona kaa hizo. So but mimi kutolewa sasa mziki, it took time mpaka I gave up. After imetoka kutoa ya pili, nika give up. I just stuck with TV. So that's how I met Bahati hapo LB Films.
Do you know any reason why it took so much time for you to hiyo mziki kutoka, ama ni pesa ama kifedha ama ni nini inaendelea hapo? What really happens? Juu mimi naona wengine it doesn't take time for them to nini songs.
No, actually what happens is ukiwa umeanza ku make it in the industry, you don't know how to balance upcoming and celebs and you know, so when money is trooping, unajua mtu akianza kushine watu mtaka sana. So you find wase wanakubook, you even forget the upcoming talents. Maybe ushashoot na aka upcoming, unaona aka unakakanyagia tu, nitakutolea tu next week ya DJ ya mtu kama Daddy ikifika, you do it faster because ni celeb ishatoka, yako bado it may take long. So inakuwa ni kusumbuana. I loved the way nani J Blessing used to work. Ulikuwa ukienda hapo unaona kabisa ameandika kalenda. Amesema ngoma ya fulani inatoka pale, ya fulani inashutiwa pale. Yeah. I went there na nikawa naona kabisa Willy Paul anashutiwa pale siku fulani, nikaona Mr Seed anashutiwa siku fulani. He used to do for, you know, gospel peke yake that time. So with this Young Wallace sasa account ameingia kwa game. Na nakumbuka hata Jackie B when akinitolea audio alikuwa ananiambia mostly wakiingia kwa industry kama hujui kujipanga That's what is going to happen. Yeah, because utakuwa unataka kufanyia maceleb, ma upcoming unawakanyagia, saa ingine mnaanza kusumbuana, umekula pesa upcoming, imefika hiyo siku ya kushoot, mnaanza kusumbuana. So that's what happens in the industry.
Sawa, sawa, sawa. Sasa endelea na story.
So after that sasa bado mimi nikabaki kwa TV, the highest position hiyo time ya kuweka vitu on air, adverts, ku schedule everything. So that time ndio Bahati alikuwa ananiletea bado mangoma, namchezea Siku ya Kwanza, Wangu. Anaweza hata kumbuka alikuwa ananiletea kina Siku ya Kwanza pale, Wangu, Mama ilipotoka, tunapatana paka NTV. Bahati unasahau, tupatane pale NTV bro, nikupatie CD. Ananipatia CD na namchezea. I did a lot for this guy. But sasa after hapo sasa mi nika concentrate na TV, nikajipata nimeenda nje, nimerudi, nikaenda East Africa TV, Cheni TV, Youth TV, Cheni TV and then KUTV. So when I was in Cheni TV, Bahati ndio alikuwa ameanza kushikashika, alikuwa ameimba I think song fulani alikuwa ameenda kutolea essay. He used to boast he's done it sijui with a meter, a million bob. Ilikuwa inaitwaje sijui you are my lover, lover, something of, yeah, something of sort. So at that time nikamhost kama celeb, sasa ndiye amekuja kwa Kieni TV. So from there we just became friends. Alafu now when I concentrated with TV, nikajipata KUTV doing my show now, the upcoming yenye bado iko kwa YouTube. So after like Corona hit us, tukakuwa laid off. So nikapotea kwa game for like 2 years hivi. Then I saw a post ya Diana akiwa anatafuta videographer. So I reached to Bahati direct, nikamwambia I want to work with you guys. So he told me come and see me. Yeah, so the next day akaniambia nimuone, nikashinda nikimsumbua, how do I see you, how do I see you, wapi? Akanijibu, ashiki simu zangu. Later, the following day asubuhi kitu 3 akawa ameniandikia text kwa WhatsApp ati let's go to the next day to sijui Limuru, sijui ilikuwa Limuru ama Naivasha, I can't remember well. But that time nilikuwa na rende yangu tusha plan kwenda Meru. So we went to Meru, coming back tukawa tunaongea kwa simu kwa gari, ananiambia hajatoka, akikuja tutaongea. So later at 10 p.m. ndio ananipigia, ananiambia niaje, kesho tokea Mlolongo, there's a shoot iko huko, we get to meet to nini, to shoot. Ai, ikabidi nimelala size za KU. I didn't, mi uishi size za Ruaka, so I had to stay at, I mean I had to at least stop over nini KU. The following day ndio nikaenda Mlolongo kushoot. Anambia niaje, pigia Emma. I didn't know Emma by then. Emma akandirect na nini, kufika hapo kumbe wana shoot Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu.
Kiasi. Kiasi. Na sasa hiyo time mlikuwa mmeongea story na do ama what was the plan, like kuja and then
Hatukuwa tumemeet. Si bado nasikia ameniambia ndo to meet.
kwa simu hamkuongea story na do?
We never talked about anything. So after hapo si ndio akaniambia come. Si alikuwa ameniambia tuende the next day. I think alikuwa tukaongele huko. Mi nikaenda Meru. So we never met. The time we met ni tukishoot sasa Wewe ni Mungu. Akaniambia you are coming to shoot BTS. By then me I knew I'm working for Diana. So I thought maybe anataka kuona kazi yangu. So see I went. And then kufika huko kitu 7 in the morning, 8 ndo nilikuwa nafika. But the shooting and the filming, everything was taking place huko kitu saa 9, saa 10, and it went all along till 10 p.m. huko. And kulikuwa na curfew. So when we were, before ni shoot sasa tukameet, kamuuliza ni aje, akaambia saa unataka ushoot BTS, after hapo tuongee uonane na, unajua saa ashaanza kunipangia kazi, uonane na Diana, alafu ukiona na Diana kesho mpange sasa vile mtakuwa mnashoot na Diana. Nikamwambia so what is this? Nikamwambia hii ni BTS tu ya Wewe ni Mungu, ni video clip. After hapa we'll sit down, alafu bro utasign. Akaanza zile macho zake, hey, contract kubwa bro, EMB, mpaka nakuanga na ka clip nilichukua hivi nini selfie, akiniambia we are still shooting Wewe ni Mungu. So akaniambia hii ni MB Media bana, kitu kubwa, big company, eh?
Big company.
Bahati ukisign contract imeandikwa Bahati. Nikacheka tu hapo. By then nilikuwa namuuliza so am I doing videography za BTS ama ni Diana? Akaniambia utakuwa kina Diana, but for now I just wanted to see Kama unaweza handle camera na nini, job yako. Ni kama ni ile mtu anakuambia, "I want to see your job, your design." So sasa ile naendelea kushoot, ndio akaniambia, "But we love a contract, naweza kupatia kitu kama one month probation, ukifanya Diana tuangalie job yako, and then from there we sign contract na to agree mshahara." Then I said it's fine. So that's how I get to start working with him.
Sasa hapa sasa umeanza kufanya kazi na Bahati. How is Bahati? Alikuwaje? Alikuwa boss mgani? Alikuwa leader? How was this journey before everything? How was he at that time?
Bahati ni mtu, how do I say, one, he has that inaitwaga charisma ama ni charisma. Alafu ni mtu wa kucheka, ni mtu wa joy. It's someone you cannot know what's inside, especially when it comes to working with the environment wise, yani kuangalia environment ya job na niwezi jua what is his plan, what is, but he's someone who is full of jokes. Anaweza pull a joke, but mtu kama mimi juu namjua, anaweza pull joke, mi najua anasema ukweli, lakini watu wafikiri it's a joke and people will laugh. So na anapenda kucheka sana. But when it comes to working, he's one guy hamtatafutana. We fanya job yako, kama yeye anashoot ama nani, hamtapatana mahali. Sorry for that, hapo utaedit. So lakini ni mtu, one thing unastahili kuwa keen when you're working with him ni being flexible. He can call you anytime, anywhere, even if it's in the middle of the night. Kuna shoot niko nayo hapa, ama kuna si wale watu wanakuambia tomorrow we'll be having this tomorrow, like you have a calendar, kesho mtashoot, kesho kutwa, ama atakwambia leo usiku, kesho tupatane place fulani. Asemangi. Sasa sijui kwa saa ingine anaweza kuwa na ngoma na shoot video na niye na producer peke yake anajua. Kesho mtaambushiwa kama machizi, ni aje, fikeni place fulani, fikeni place fulani, fikeni. You don't even have an idea what you're going to do there. So that's how he works.
Oh, but unajua pia inaeleweka juu unajua maybe hataki hiyo ngoma itoke nje ama mtu aileak.
Si hivyo, hata si hivyo, because us as his workers, there's nothing that inafanyikanga hapo tunaweza leak. Like we work with him, sijui kama unanielewa, ni ile una working mnazunguka na celeb, hata unajua tu this work ethic, huwezi anza kuleak hata mkishoot, si of course atajua, si simu yako ukiweka maybe status, anaona status yako nini.
Nakuelewa. Huwezi anza kutoa.
So between us huwa ilikuwa ngumu, hata tukishoot unajua tu, ah, hii ngoma utatoa siku ile maybe ngoma imetoka, yeah.
Alafu sasa hii Adhiambo hii ndo sasa how did it come hadi ya kuentrust hii kushoot sasa behind the scenes ya Adhiambo?
Sasa funny enough, after I didn't tell you the story, because after Diana, after a month, aliniambia sijui kuedit ama they said I cannot match to their standards or their blogs. So I said it's okay. So I rested a month. After that, he calls me ananiambia, "I want you to do something different. I want you to at least do EMB Media." We actually sat down hapo nje kwake, sitaisahau, nasemaga kila siku, akikula ugali na mayai hapo, tukakaa naye hapo akiniambia, "Bro, I have a dream of kuinua EMB Media na nini. What's your dream?" I was like, "I want to be the Tyler Perry of this nation. Mi nataka kuwa the best filmmaker wa this country." So akaambia, "Hapana, mi nakujua kaa presenter, tuinue hii kitu sijui." Nikamwambia, "Okay, sawa. What are the terms we agreed?" Akaniambia, oh, sijui ile ingine. Sasa mi niliji write off. Hata mimi mwenyewe niliacha kwenda job. So it tells me, hii you'll do at least a month, ukifanya nini probation tena, I'll give you around 15 20 Gs. Wacha tuone job yako, nita decide kama itakuwa 20 ama 15, I'll give it to you. Alafu hiyo ni probation tu, ile ya kumove around, kujipanga, but after 3 months mtasign sasa contract. So si nikajua we are working for like 3 months probation.
Sasa nikuulize hii 10 15, sorry, hii 10 15 K, 15 20K ilikuwa per month ama per shoot?
15 20, yeah. Per month.
Oh.
Ilikuwa per month, per EMB Media sasa. So alikuwa ameniandika for YouTube channel EMB Media. Alikuwa anasema anataka kutoa watu kama kina Eve Mungai kwa game, yani channel yake kuwe juu. Of course this is a world of competition, unajua. Sasa maybe alikuwa anataka kina presenter Ali, kina of course, yeah.
Alikuwa anataka yeye ndo ashine, like I am now, mimi ndo sasa nasema Kenya.
Si unajua kila kitu yeye utaka kutrend, yeye ndio anataka kuwa number one kila kitu, YouTube, kimziki, kinini.
That's his style. So mi nikawa nikiwa EMB, si tunafanya hizo mashow na nini. It came a day sasa ya Adhiambo, mi niko EMB Media. Diana tushughuliki naye, si shoot huko. Ni EMB Media niko kama presenter. So a day in the morning 6 napigwa na Chichi Sylvester, the manager. Ambia, bro, wewe ndio uko na kamera EMB? Eh. Ni aje si tulete tao NTV hapo. Nikamwambia, ai, ni ya mapema sana, mwezi niamsha tu hivyo. Unajua hivyo, hiyo ndo style yao. Kaambia, ah bro, harakisha, kuna ngoma inashutiwa, harakisha come. No, actually they didn't tell me kuna ngoma, aliniambia tu tuharakishie, hata unaweza si uko na moti eh. Bana kutumia nini mafuta, we hata toka tu. Nikamwambia hata nisioge, ah we toka tu. Nikamwambia nitatoka na boxer. We made a joke then. Nikaruka shower nikatoka. When I got out, Bahati calls me. He's like, bro, don't actually come to NTV. First go to my place hapo tu Banana ni karibu. Go to my place, pick two bags from my house help, niletee Karen. I will send you the map. He sends me the map. I go huko side za the hub. Sijui inaitwa Ankara ama wherever. We go shoot Adhiambo. So reaching there, I meet him with DK and some guys setting up the kina nani, the producers. So he tells me you're shooting Adhiambo. I'm like, huh? Yeah, BTS. And that time mwezi ilikuwa imeisha, nakumbuka. Because nakumbuka nikimuuliza na pesa yetu. Ati nyinyi kwanza mko serious na hiyo channel, hamjaweka kama vitu. Kama baba usilete mchezo. Ati fanyeni kazi, nitawalipa vile kanaongeaga. DK akaniambia, nikamwambia DK, unasikia hiyo mchezo baba ameanza kuleta? Because me I know them, I've seen them grow, I've been in the music industry. Sioni kama I take them more as friends, not like an employer. So DK goes like, ah, nyi fanyeni job mtalipwa. So I shoot the Adhiambo from 7. Guys come go, guys coming in going, maceleb nini, ma artists. Mtu wa mwisho alikuwa anakuja Terence huko kitu 2 1.
Yeah, I saw that.
Yeah, so we ended up shooting that thing at around 3 a.m. kutoka 7. Those are around 18, 19 hours if I'm not wrong. Now we never rested. So he never paid me. That is the saddest part about that thing.
Na alikwambia kwa nini hakulipa? Does he give reasons why he doesn't pay ama?
Okay, what actually transpired is after nime edit na Adhiambo imetoka, nilishikilia kidogo. Adhiambo ilipotoka nikamsendia. After kumsendia, after I think hakuiwatch your day. After 2 days he calls me. Alafu ananiambia niaje, nisendie clips za, no, send K Thomas. K Thomas was the other editor wa Diana. Send K Thomas the clips alafu I edit. I'm like, I edit na nimekutumia final nini? I edit aje and that's final. Ati hapana, haujafanya coloring, sijui hujafanya sijui nini nini mingi. Alitaja vitu kaa tatu hapa, hata sikuwa nasikiza. Sasa nimejam. Nikamwambia, okay ba, first hamjanilipa. Second, it's actually a favor I did for you. Because hiyo kamera ningeiacha hapo, hiyo sio kazi yangu na ningeenda. But because it was a team, I did that for, like a team, a family. Hutaki kunilipa. Sahii unataka mtu mwingine edit ni wasieke credits zangu. Just like they did with Diana. Because hizo vitu nilishoot na Diana that month, they actually used them. But they never used my name anywhere. So what am I doing? You're not paying me. I'm not building my name. I'm not, what am I doing? What am I doing? So nikamwambia kama utumie hiyo video, fanya aje? Wewe utajipanga. Because the other clips zili crash na hard disk. So it goes like, sa bro, nimepoteza. Nikamwambia hiyo hiyo umepotea tu hivyo bro. Hauna ingine kama utumie hiyo. And then after like a day, naona me upload. I'm like, huh?
Si ulikuwa umesema ni mbaya.
Exactly. Alikuwa amesema ni mbaya, hata right now imegonga karibia 218 na nilimake long for like around 34 minutes.
30 something, yeah, I saw it.
Hiyo tayari ni watch hours for those who know YouTube. Watch hours vibaya sana. And then he has the audacity ya kuniambia ati, mpaka leo baada hajaniongelesha, hajaiongea kuhusu any payment because anajua huyu msee nilim.
Na nikuulize, is it that every worker mwenye ako hapo kwa EMB Records ama ni selected workers hawalipi ama they are workers lakini hawataki kuongea? What is really happening?
Me, I think watu muogopa first. Second, I think watu, I don't know, there's sijui ni kasumba ama ni kama something you tied to him.
Like I always look at even the other friends, kina Masterpiece, kina nani, following him akiwa ni mahali anaenda wanamfuata, ni kama yeye ni rais au wengine tu MP, unajua ile design that, no, by the
Hapo umesema vibaya jameni. Umechomwa.
that's what happens. Na ni mabeshe zangu, hata na wengine mi hubonga nao wanajua, but it's like wanakuwa na hiyo, okay, ni brotherhood, but sijaiona, let's say for example kama ni mtu mwingine anaenda maybe for event, maybe Hope Kid ama afuatwangi na hiyo umati hiyo rrrr, lakini mahali Bahati anaenda wote sijui anataka kufuata hii fame ya Bahati ama, so there's that thing. Hata kina manager wake, kina unakaa na manager unasikia ya ni manager wa Baha, but unaambia saa ingine like Ashaki, I remember I used my money kukunywa, hata kukunywa soda ma I don't have a coin yet I'm employed, mpaka manager anakuja anambia, "Bro, ni aje Baha yuko around, si utusort hata bills hapa nini?" Tambia, "Hey, bro, niko mba." So how do you become a manager if you cannot even sort your fellow workers?
Kama ni jina watu wanataka, nafanyia kazi Bahati ama.
Ni jina, but the brother has money. Hata saa ingine ukiwa akitoa wallet hivi unaona anatoa tudo, au ni watu wanajua, si unajua kuna hiyo ni family. But ikija workers wanaumia. Kuna siku hata naambia Emma na ni PA, ni aje si unisort bills fulani hapa nini na nini, Mike ambia ongea na Baha direct. I'm like, so why are you the PA if I have to, if there's any budget we have to focus at, lazima kwanza ifikie Baha, like ipitie kwa manager, iende kwa Baha ndio irudi kwa manager. So who is the manager there? Si still the nini, Bahati mwenyewe, 'cause yeye ndiye ana handle kila kitu. Akitaka vitu zisortiwe out, yeye ndiye anatumwa tu bills, yeye ndiye analipa.
Na nikuulize, ukiingia MB, when you're getting to the Bahati yo MB Records, ulikuwa unasikia tufununu halipi nini when you got in? Unajua vile unaweza ingia alafu usikie watu wanasema, "Eh, huyu halipi, hatujalipa."
Actually there are two people who mentioned, but si watu wa kwake ama watu wapo around. Some of my workers wenye tulikuwa tunafanya nao kwa TV different, they mentioned, but nikaona, "Ah, ni wivu." Unajua sasa mtu akiingia kwa umeingia sasa pale, huyu ndio mtu ana trend, ama mtu ukisikia mtu anakuambia, "Ah, hapo utatuambia tu," haufikirii, unaona, "Ah, maybe wako na wivu 'cause maybe some don't have jobs." Wakati nilikuja mpaka nikacome out, walikuwa wananitumia wananiambia, "What did we tell you? See, we told you." Yeah, because people have not been doing the follow up. I think you're the first one, and this is going to be big. Perhaps maybe people will watch because, well, hizo stories zimetulia kidogo. Hata mi nilikuwa nimesahau until you made that call. Na so many people have been calling me wanataka kujua follow up na nini, but nimekuwa nikinyamaza. Hata kama ungeona mtandao ama my updates, nimesema I just want to chill for a little bit because I have big plans and big vision. So being on Bahati, it was like, I don't know, God had put me in a certain, unajua Mungu akitaka kukupitisha levels fulani kubwa, lazima akunyoshe place fulani. So yeah, he never paid me, truth be told. And until now, even after making that video, hangeweza kunicall because ananijua, but amenijua nikiwa kwa industry. I've been there since 2009, so anajua. Even the first time nilimeet Diana, akiniintroduce kwa Diana, he was like, "This guy amekuwa kwa TV for decades." So hata ananijua, akireach out na madharau nitamlipua 'cause I know the game. I've been in the game, so nitaingia personal sasa. Nikiingia personal itawasha. What I'm saying is God atakingi time. So ukisikia mambo ya ati, oh, ngoma imeanza kuibiwa nini, a lot will come along until Bahati repents and goes back to God. Things will not be good.
Na unaona ni kama unalipwa ama hiyo story hata umeshasahau, umeshaanza life yako.
Mi sioni nikilipwa. Nishakoniwa, so mi ishafika place nika accept what God says. Na anasema in Romans 12 verse 9 kuendelea, the revenge ama a vengeance is always mine, just leave it to me. Mi nitafanya mambo yote, wewe tulia. So mi nimetulia, mi najua God will do something for me, something great, because hapo ni kupitishwa tu, unapitishwa kwa mawe ya moto ukitoka.
Hebu kwanza tuambie YouTube channel yako by the way, wasee wenye mko hapa, hebu subscribe kwa YouTube channel yake, pitia huku pia.
Enda hapo utaona videos nyingi sana. Sijakuwa msanii ama presenter juzi tu, utaona videos nyingi pale. Tumefanya fanya mambo, kuna pia skits. Yeah, I'll be doing film by the way, nitakuwa nikiwaekea pale kwa J Mfalme TV.
Na by the way, ngoja kwanza.
J dash Mfalme TV.
Ndakana tufanye, ngoja hebu msikie, ndakana tufanye kakitu na wewe.
Hebu wafanyie sahi.
Ngoja, amewambia anataka tufanye nini?
Ah, kenda huko. Tufanye ka shoot. Acha niweke vizuri shoot, si ka kitu we.
Oh, sawa. Yeah, we'll be doing something itakuwa ikikuja pale kwa YouTube channel, so keep it J Mfalme na
Yvonne Magaya. Hebu wakumbushe tena your nini, your channel.
mtakuwa mkiona J Mfalme TV, J dash Mfalme TV. Alafu pia mkitaka kuona mambo mengi pale yangu personal na nini, siingie Instagram utaniona pale JT Mzeiya, JAYT, just like you write JZ but unatoa Z unaweka T, JT Mzeiya.
Nitawaandikia hapo chini.
Yeah, bila H.
Sawa basi, hebu tumalizie show. Ama kuna kitu unataka kusema?
Okay, Facebook ishapita 5000, but unaweza ni follow Facebook, Instagram, Twitter, JT Mzeiya. Kitu ingine naweza sema ni I love God. By the way, huwa siachi, and where I am, it's all because of God. Na kwenye ananipeleka, I know, because I know, si ati nashuku, I know I'm heading to greatness. Na nitakuwa na nyinyi mafans, cause nimeanza journey na nyinyi, mtaona tukifika mtakuwa mkielezea pia, ama vipi? Nikimalizia wana nikianza wanasema nini? Entertainment mali condickness tingo moja wago tunasema ni shida. Ukiwa na mimi hapa J to the 2, ukipenda niite JT Mzeiya. Yeah. We.
Na tumemaliza. We bye. Hebu msubscribe hapa, road to 1000 subscribers. Alafu tufike huku road to 3000.
4000 tunaelekea 3000, hapana, tunaelekea 4, tunaelekea 4000, tunaelekea 4000, 25,000.
Oh, 4 25,000. Twende road to 5,000 subscribers.
Yeah.
I love you guys. Mwah. Bye.
Bye bye. Oh. That must be.
Guy.